Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 19 hadi 31 na Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 13 hadi mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani na iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi mmewaondolea, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwako ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminiye. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kumwamini muwe na uzima kwa jina lake. Amen. Injili kama alivyoandika Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 13 hadi mstari wa 16. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Tuombe. Baba yetu, unayo maneno ya uzima wa milele. Petro alisema, na Mungu unao uwezo wa kutubadilisha kwa maneno mengi au machache. Hivyo utujalie kwa kadiri unavyoijua mioyo yetu kuyasema haya kwa utukufu wa jina la Yesu Mtakatifu. Mbariki msikilizaji, bariki na kinywa changu kwa utukufu wako mwenyewe, katika jina la Yesu Mtakatifu. Amen. Maandiko haya ya Yesu ambayo mwinjili Yohana anatuandikia, anataka tuone jinsi ukuu wa Mungu ulivyo. Kwa hiyo Yohana anatuambia Yesu alitoka mbinguni katika mstari wa 13, na kwamba yeye ndiye aliyeshuka, na anasema hakuna mtu mwingine aliyeshuka kutoka mbinguni isipokuwa Yesu. Kwa hiyo anataka tujue ya kwamba huyu mjumbe Yesu, yeye ndiye aliyeshuka kutoka mbinguni. Mstari wa 14 anaturudisha kwenye historia ya wana wa Israeli wakiwa jangwani, wakati ambao walimkosea Mungu.
Walimnung'unikia Mungu, Mungu akawaletea nyoka wa moto, wakawauma jangwani, na wana wa Israeli wakafa. Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, umtundike mlimani, ili yeyote atakayemtazama aishi. Kwa hiyo wana wa Israeli wale waliokuwa wanamtazama nyoka wa shaba aliyetundikwa mlimani waliishi. Wale waliogeuka kutazama nyuma, kutazama nyoka walio chini, wakafa. Maandiko haya yanataka tujue ya kwamba Yesu ni sadaka iliyotolewa na Mungu, mfano wa sadaka ya shaba ambayo ilitundikwa mlimani kwa wana wa Israeli waitazame, na wale watakaoitazama waishi. Mwanakondoo ameshinda. Kwa hiyo maandiko haya yanataka tujue ya kwamba Musa alimtengeneza nyoka wa shaba ikiwa ni kielelezo cha sadaka inayokuja ambayo Mungu ataitoa kwa ulimwengu. Na mstari wa 16 anatuambia Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa hiyo mwana wa pekee wa Mungu alitolewa kama sadaka ya ulimwengu. Mwana pekee wa Mungu, yani Yesu, alitolewa kama sadaka ya pekee kwa Mungu ili aje. Na maandiko yanasema alitolewa ili wale wanaomwamini wasipotee. Ili wale wanaomwamini wasipotee, na wale wasioamini ina maana wapotee. Kwa hiyo Mungu alimtoa kwa sababu aliona kuna upotevu katika dunia, watu wanapotea, na ili wasipotee ilimpasa atoe sadaka ya mwana pekee, mwana pekee wa Mungu, akamtoa kwetu. Bwana asifiwe. Na ile Injili ya Yohana tuliyosoma mstari ile sura ya 20 inatuambia juu ya ile sadaka ambayo Mungu aliitoa, kwamba baada ya kuitoa ile sadaka Yesu Kristo alikufa msalabani, akateswa, akafanyika kuwa sadaka kweli, sadaka ya nafsi, akafa na akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Ndipo siku ya kwanza ya juma akawatokea wanafunzi wake wakiwa wamejifungia katika nyumba kwa hofu ya kuwahofia Wayahudi, ili wasije wakawakamata wakawaua pia. Kwa hiyo sadaka Yesu aliyetolewa anaenda kwa wanafunzi, anawaambia amani iwe kwenu. Ninasema sadaka Yesu ambaye amefanyika kuwa sadaka ya ulimwengu, anaenda kwa wanafunzi, anawaambia wanafunzi, sasa amani iwe kwenu. Wakati Yesu akiwa hai, aliwaambia watu ya kwamba mbegu yoyote ili izae ni lazima ife. Isipokufa haiwezi kuzaa. Ili upate mahindi mengi, upate ngano iliyo nyingi, upate mpunga ulio mwingi, unapanda mbegu moja na ikifa hauna mazao. Ikiota unapata mazao zaidi ya ile mbegu uliyoipanda. Kwa hiyo Yesu ni sadaka ambaye alitolewa na Mungu ili afe, alafu akifa aote. Hasa huyu Yesu aliye sadaka iliyokufa na imeota, ndiye anaenda kwa wanafunzi, anawaambia amani iwe kwenu. Tazameni mikono yangu na makovu yangu, tazameni na ubavuni mwangu. Kwa hiyo wanafunzi wanapata kufurahi kwa sadaka ya Mungu. Ningekuwa natoa kichwa cha hili somo, ningesema sadaka ya pekee. Lakini nimeogopa kusema sadaka ya pekee kwa sababu ukianza na kichwa kinachosema sadaka ya pekee, watu wanasema amekuja na somo la sadaka. Wanaondoa mawazo ya kutoa ya kusikiliza somo. Kwa hiyo nikaona tusome tu somo Alafu tuanze kutafakari. Yesu ni sadaka ya pekee ya Mungu. Mungu kabla ya yote alianza kwa kutoa yeye mwenyewe sadaka, na sio tu sadaka, alitoa sadaka ya pekee. Tukisema sadaka ya pekee, maana yake ilikuwa ni hiyo tu, alafu akaitoa. Jamani, sisi tunaelewa maana ya pekee. Mimi hapa nina simu hii, yaani ndiyo simu pekee nilionayo. Yaani nikiitoa hii hapa, nimetoa simu yangu ya pekee. Kwa hiyo Yesu hakuwa na mwana mwingine zaidi ya mwana aliyemtoa kuwa sadaka kwa ulimwengu. Na alipokuwa anamtoa alijua ni sadaka inayoenda kufa, na ikisha kufa itaota ili izae zaidi. Na ndio maana mpaka leo hata Wanyakyusa na Wandali na Wachaga na Wabena tunataja jina la Yesu na kwamba sisi tu wana wa Ibrahimu, kwa sababu ya Yesu aliye sadaka aliyekufa. Hivyo wote tu wana wa Ibrahimu na tu wana wa Mungu. Hata wale ambao hatukuwa na sifa za kutaja jina la Jehova Mungu, tunapata uhalali wa kutaja jina la Mungu kwa sababu sadaka Yesu amekufa na ameota. Akiisha kuota ametuzaa na sisi. Mwana kondoo ameshinda. Mwana kondoo ameshinda. Kwa hiyo Yesu ni sadaka ya ulimwengu aliyetolewa kwa upekee wake aje kwa ajili yetu wanadamu. Ndiyo sisi tuliosimama mahali hapa, ndiyo wewe uliyepo mahali hapa, wewe uliyenunuliwa kwa sadaka ya Yesu isiyoharibika, isiyoharibika. Ilikufa mara moja kisha ikaota. Baada ya kuota sasa inazaa sana. Mwana-kondoo ameshinda. Na tunapozungumza swala la sadaka, tunazungumza eneo ambalo Mungu mwenyewe ni muasisi wa kujitoa. Alipoenda kwa Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, umtoe mwanao wa pekee, yani Isaka pekee aliyepatikana kwa Sara, awe sadaka. Ibrahimu alipotaka kumtoa, akamwambia hapana, sio huyo atakayeukomboa ulimwengu. Hivyo mchukue mwana kondoo umtoe sadaka. Ibrahimu alikuwa na utayari wa kutoa mwana wake wa pekee mmoja aliye naye kwa ajili ya Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu akamhesabia Ibrahimu kuwa ana haki. Hakuna mahali utaona Ibrahimu alifanya jambo lililo jema kwa Mungu kama hili, kukubali kumtoa mwana wake wa pekee. Mungu akamhesabia haki kwa ajili ya hilo, akamhesabia kuwa ana haki na kumpa haki ya kuwa baba wa mataifa milele. Kwa nini? Ametoa sadaka ya pekee. Si wengi tunaoweza kuelewa haya, lakini kwa kuwa haya ni maandiko, acha tuyajadili tu, ya kwamba sadaka, unapoenda mbele za Mungu ni muhimu kutoa sadaka hali ukijua unatoa kwa Mungu. Ni vigumu sana kuzungumza swala la sadaka na hata kuhubiri swala la sadaka, kwa sababu mtu ukishazungumzia swala la sadaka umeshaanza kukwaza moyo wake. Kwa hiyo ni rahisi mtu kusema michango imekuwa mingi au vyombo vya sadaka ni vingi kanisani, na ni rahisi kusema siku hizi makanisani wanahamasisha sadaka tu, na hali akijua ya kwamba chochote ili kilete mabadiliko kwenye maisha kinahitaji sadaka. Ndiyo maana Mungu aliona ili upatanisho uwe kamili ni lazima sadaka. Kwa hiyo sadaka inaweza ikaamua aina ya amani ambayo Mungu mtu anatakiwa kuwa nayo. Ndiyo maana sadaka Yesu anaenda kwa wanafunzi, Anasema muwe na amani, uwe na amani. Ni sadaka Yesu ambaye ameota. Sadaka ikiisha kufa ina kawaida ya kunena, maandiko yanasema, na inanena kwa ajili ya mtu. Sadaka ikiisha kufa, ikiota, ina kawaida ya kunena. Ndio maana maandiko yanasema utoe weke mahali ambapo hakuna nondo wala kutu, mahali ambapo hazina ukiweka haiharibiki, kwa sababu ikiisha kuwa hai ina tabia ya kunena mbele za Mungu. Mwanakondoo ameshinda. Kwa hiyo sadaka Yesu anakuja kwetu na anazungumza na wanafunzi, anawaambia amani iwe kwenu, amani iwe kwenu. Wakati Yesu hajafa, kabla hajawa sadaka msalabani, hata angewaambia muwe na amani, wasingeweza kuwa na amani. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kinachoweza kutangaza amani kwenye maisha yao. Saa nyingine unaweza ukawa unapita kwenye eneo gumu, unapita kwenye kipindi kigumu. Sadaka unayoiachilia kwenye madhabahu inaweza ikanena mbele za Mungu, ikatangaza amani kwa ajili yako. Saa nyingine unaweza ukawa unapita kwenye hali ngumu, unapita kwenye kipindi kigumu, na inawezekana ni kipindi kigumu cha uchumi, kama ilivyokuwa kipindi kigumu cha kupata watoto kwa Ibrahimu, lakini sadaka unayoitoa kwa upekee mbele za Mungu ina uwezo wa kunena mbele za Mungu, ikatangaza amani kwenye moyo wako, ikaachilia amani, kama Yesu anavyosema, amani na iwe kwenu. Amani hii inaweza ikatangazwa kwa sadaka iliyokufa na imekwisha kuota, ili ilete amani kwa ajili yako. Ni muhimu kwa kanisa, unapotoa sadaka usitoe kama utaratibu wa kanisa, usitoe kama utaratibu wa kanisa. Ni rahisi tunapopanga hata kuwa na miradi kama hii, mtu akakaa nyumbani kwa kupuuza hali akijua ya kwamba hakuna umuhimu, lakini kumbe hivi vitu hata mtu mmoja angeweza kufanya kwa utukufu wa Mungu. Akasema kanisa linahitaji bajaji, basi mimi ninatoa. Na iko faida mbele za Mungu. Wakati unapolia kwa sababu ya shida yako, unalia kwa sababu ya ndoa yako, unalia kwa sababu ya maumivu ulio nayo, kwa sababu ya hali ya kiuchumi, bajaji hiyo inaponguruma inapiga kelele mbele za Mungu. Mungu anakumbuka. Unapolia Mungu anatazama, kuna shida gani? Anaona kuna mtu alinunua bajaji mahali fulani, alafu yupo kwenye kipindi kigumu. Mungu asa, kumbe inatakiwa nimtie moyo. Ndio maana maandiko yanasema Dorcas alipokufa sadaka zake zilipiga kelele mbele za Mungu. Yaani watu wenyewe wakaamka kuanza kupiga kelele kwamba haipasi kufa. Na kuna mtu katika maandiko alijenga hekalu, Biblia inasema alipokufa mtoto wake akaenda kwa Yesu, anamwambia Yesu, naomba umponye mtoto wangu. Yesu akasema hapana. Biblia inasema watu waliokuwa wanamzunguka wakasema, Yesu anastahili muujiza huyu. Kwa nini? Kwa sababu alitujengea sinagogi. Maana yake sadaka yake ya sinagogi haijafa, iko hai, inatangaza amani wakati ambao hayuko kwenye amani. Mtoto wake wa pekee ameaga dunia, lakini sadaka inatangaza amani kwenye familia kwa sababu aliiachilia mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapokutana kwenye madhabahu ya Mungu, sisi wenyewe tumenunuliwa kwa sadaka ya upekee ambayo imetolewa mbele za Mungu. Tukubali kuwa sadaka ya kwenye madhabahu ya Mungu. Mungu atubariki, atutie nguvu. Tumetafakari Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 19 hadi 31 na Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 13 Hadi mstari wa 16. Mbarikiwe na Bwana. Amen.